This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikiongea kuhusu kwa nini maombi huwa hayajibiwi. Praise the name of the Lord. Kwa nini maombi huwa hayajibiwi? Na nisema ya kwamba mojawapo ya privileges kubwa ambazo tumepewa katika ufalme wa Mungu ni privilege hii ya maombi, ya kwamba tunaweza kuja mbele za Mungu na tubadilishe mambo. Tunaweza ingia katika maombi na tubadilishe hali, ya kwamba tunaweza ingia katika maombi na tugeuze mambo vile yalivyo yafanane vile ambavyo Mungu anataka. Praise the name of the Lord. Ni privilege ambayo tumepewa ya kwamba wakati ulimwengu, wakati dunia haijui mahali pa kukimbilia, wakati ulimwengu haujui utajificha wapi, sisi tuna mahali ambapo tumepewa, mahali pa maombi. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo tunaweza tukaingia na kulitia jina la Mungu, mahali ambapo tunaweza kuingia na kujificha, mahali ambapo tunaweza ingia na kuleta desire ya mioyo yetu mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati mambo yamekuwa mazito, yameshindikana, tumekosa msaada hapa duniani, kuna mahali tumepewa kama watu wa Mungu, mahali ambapo tunaweza ingia. Praise the name of the Lord. Na hata kugeuza mambo ambayo hayawezekani kwa macho ya wanadamu. Kwa hivyo maombi ni privilege kubwa ambayo Mungu ametupea, ya kwamba kama Wakristo, kama watu wa Mungu, tuna mahali ambapo tunaweza kimbilia. Praise the name of the Lord. Wakati watu hawana solution, hawajui kile ambacho kinahitajika kufanyika, wakati watu wamepatwa na mambo mazito, hawajui mahali watatorokea, sisi tumepewa mahali ambapo tunaweza tukaingia na kusikia kutoka kwa Mungu na kupata solution, na kupata hekima, na kupata mwelekeo. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu maombi ni baraka kubwa sana ambayo Mungu ametupea, pia ni vizuri kuweza kujua na kuelewa vile ambavyo Mungu hufanya kazi katika maombi. Praise the name of the Lord. Na ningependa tusome katika kitabu cha Mithali mlango wa 13, Proverbs 13 and verse number 12. Mithali mlango wa 13 mstari wa 12. Leo kuna watu wengi ambao kwa sababu ya hili jambo la maombi wamekwazwa, wengine wamekuwa disappointed, wengine wamekuwa offended kwa sababu walikimbia katika maombi na hawakuona matokeo, hawakuona majibu. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni muti wa uzima. Kizungu inasema ya kwamba hope deferred makes the heart sick. Yaani kile ambacho mtu alikuwa anatarajia kisipokuja, Mungu anasema ya kwamba watu huwa wanagonjeka mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaumia, wanasononeka sana, wanavunjika. Na niseme ya kwamba katika mambo ya maombi leo kuna watu wengi ambao wamekuwa discouraged, wamekuwa frustrated. Hata wengine walifika mahali wakasema sitaomba tena. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefika hapo. Praise the name of the Lord. Mtu anakuwa katika maombi muda fulani, anafika mahali anasema kama maombi yanakaaga hivi hata sitaomba tena. Bwana asifiwe. Na ninajua kwamba pengine kila mmoja wetu aliye hapa umejipata katika hiyo hali ya kujaribiwa kusema ya kwamba sitaomba tena, ama hata sitafunga tena. Bwana asifiwe. Ama sitaenda prayer center tena, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo wakati mwingine huwa yanatuchanganya, kwa sababu tunayasukuma, tunataka yafanyike lakini hayafanyiki. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo tunataka kuyaona lakini hayaonekani, hayakuji. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba hiyo hali ya kutaka na kukosa inaweza fanya watu wavunjike. Bwana Yesu asifiwe sana. Especially katika maombi, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Si kama mwanadamu ambaye unaweza mketisha chini umuulize shida iko wapi. Si kama mwanadamu ambaye unamuona, ambaye mnaweza keti mkesi. Wakati mmoja maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ayubu, wakati Ayubu alipitia mambo mazito na akawa haelewi kwa nini anapitia mambo yale, Ayubu anasema ya kwamba sijui nitasaidiwa na nani, kwa sababu yule ambaye naweza kesi na yeye hayuko hapa duniani, ako mbinguni. Bwana asifiwe. Anauliza, ni kama anauliza ni nani ambaye atanisaidia nifike kwa Mungu nimuulize maswali. Praise the name of the Lord. Lakini upande ule mwingine anasema anaogopa kwa sababu Mungu haulizagi maswali. Praise the name of the Lord. Ayubu alijipata mahali ambapo alikuwa confused kwa sababu Mungu ambaye anamtumainia na ambaye anamuomba ni kama haongei. Anaona mambo yanaharibika, yanaenda kinyume na vile alikuwa anataka. Praise the name of the Lord. Ukisoma kitabu cha Ayubu, maandiko yanatuambia Ayubu alikuwa anaomba, alikuwa anatoa dhabihu, lakini mambo yakaharibika, hayakwenda vile alikuwa anataka. Maandiko yanatuambia kwamba alikuwa anatoa dhabihu zake hadi na watoto wake. Praise the name of the Lord. Alikuwa anasema ya kwamba pengine watoto wangu wamemwasi Mungu na inaweza waletea shida. Kwa hivyo alikuwa anawaombea, anawatolea sadaka ili Mungu awasamehe, awalinde. Lakini tunaona ya kwamba wakati mambo yalienda kinyume na vile alikuwa anataka na vile alikuwa amekusudia, ukisoma kitabu cha Ayubu unaona anafika mahali ni kama hana maneno tena ya kusema. Praise the name of the Lord. Kwa sababu moyo wake ulikuwa chini, alikuwa amevunjika moyo. Mke wake akamwambia kwamba si utukane huyu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeomba, umetoa dhabihu, lakini mambo yameenda kinyume na vile ulikuwa unataka. Si utukane huyu Mungu. Akamwambia mke wake, hata kama sielewi kabisa ni nini ambacho kinaendelea, sitatukana Mungu. Praise the name of the Lord. Job did not understand why, but one thing that he knew ya kwamba there must be a reason. Praise the name of the Lord. Hakujua ni kwa nini. Na ndiposa katika ibada ya siku ya leo ningependa kuleta kwetu kwa nini mambo ambayo wakati mwingine tunayaombea hayafanyiki vile tunataka. Praise the name of the Lord. Ama hayakuji, hayaonekani. Kwa nini wakati mwingine inakaa ni kama tunaomba na maombi hayajibiwi? Praise the name of the Lord. If you don't know why, you'll be offended. Utakwazika na uachane na maombi. Kwa hivyo kuna sababu kama nne ambazo nimetamani kuzileta kwetu siku ya leo, ambazo huwa ndizo reason ya watu kuomba na kutojibiwa ama kutoona matokeo vile ambavyo walikuwa wamekusudia. Sababu moja ambayo watu wanaweza kosa kuona majibu hata waombe wafunge ni wakati lile ambalo wanatafuta haliko katika mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. Tukasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5, tukasoma mstari wa 14. Maandiko yanasema kwamba ujasiri wetu tunapokuja mbele za Bwana ni kujua ya kwamba tunapoomba kile ambacho kinampendeza, kile ambacho kiko katika mpango wake atatupea. Ni kumaanisha ya kwamba kama kile ambacho tunaomba na tunataka hakiko katika mpango wa Mungu, atanyamaza. Bwana asifiwe. Hatafanya lolote, hatajibu. Praise the name of the Lord. Na tukaona katika kitabu cha Samueli kuna hatari kubwa wakati ambapo watu wanaomba mambo ambayo hayako katika makusudi ya Mungu na wanayasukuma, wanazidi kusukuma. Maandiko yanatuambia kwamba hufika mahali Mungu anaacha watu wafanye vile wanataka. Na hapo sio mahali pazuri pa kufika. Mahali ambapo Mungu anakuachilia, anasema ya kwamba fanya vile unataka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba wana wa Israeli, tulisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 8, walitamani mfalme, na maandiko yanatuambia kwamba Mungu akatumana kwao, akawaonyesha si makusudi yake, si mapenzi yake wawe na mfalme. Ingawa ilikuwa inakaa kitu cha kupendeza sana kuwa na wafalme kama wale wengine, kama yale mataifa mengine, Mungu akatuma Samueli akamwambia, nenda waambie watu hawa ya kwamba hili jambo wanaomba wasitarajie ya kwamba nitalijibu, wasitarajie ya kwamba nimefurahia, waambie sio mapenzi yangu. Na maandiko yanatuambia kwamba akatumwa awaonye, awaambie ya kwamba sio vizuri wakae na Mungu kama mfalme wao, wasitafute mfalme mwingine. Lakini maandiko yanatuambia kwamba wakapush. Bwana asifiwe. Wakasukuma Mungu, tupe mfalme. Sasa maandiko yanatuambia Mungu akamwambia Samueli, enda uwape mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waambie watalia, waambie ya kwamba watanitafuta, waambie ya kwamba watateseka. Kwa hivyo kuna hatari ya kusukuma mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu, kwa sababu baadaye maandiko yanatuambia walilia. Praise the name of the Lord. Ukisoma kitabu cha Wafalme na Mambo ya Nyakati, uone vile ambavyo wafalme hawa walitesa wana wa Israeli, vile waliwanyanyasa, vile waliwasumbua. Unaona ni maneno yale ambayo Mungu alikuwa amewaambia.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaangalia, anaona ya kwamba hili jambo wanataka litaleta shida. Lakini kwa sababu wali-insist, walisukuma, wakapush, wakapush, Mungu akaachilia. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 12, hebu tufungue pale. Romans chapter 12 and verse number 2. Warumi mlango wa 12 mstari wa pili. Warumi mlango wa 12 mstari wa pili. Ningependa tuelewe ya kwamba kuna aina mbili ya makusudi ya Mungu. Kuna yale makusudi ya Mungu ambayo yanaitwa the perfect will of God. Praise the name of the Lord. Yaani hayo ni yale makusudi ambayo Mungu alikuwa mwenyewe amekusudia. Yeye mwenyewe alikuwa amepanga. Haya ni makusudi ya Mungu ambayo yanapelekana na moyo wake 100 kwa 100. Lakini kuna makusudi mengine yanaitwa the permissive will of God. Yaani Mungu kuruhusu. Si kwamba amefurahia, lakini anaruhusu tu. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kuwa katika the perfect will of God. Maandiko yanasema ya kwamba wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mtu anisaidie kusema yaliyo mema. Mtu anisaidie kusema yaliyo mema, ya kumpendeza. Nisaidie tu kusema ya kumpendeza na ukamilifu. Unaona vile Biblia imesisitiza, inasema makusudi yaliyo mema, ya kumpendeza na yaliyokamilika. May we be there in Jesus' mighty name. Tuwe katika makusudi ya Mungu ambayo yako mema, yanampendeza na yamekamilika. Praise the name of the Lord. Leo kuna watu wengi ambao wanaishi katika makusudi ambayo sio mema, hayapendezi Mungu, hayajakamilika, lakini Mungu ameachilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata katika hali Biblia inasema ya dhambi, hufika mahali ambapo Mungu anaachilia watu wafuate njia zao. Wakati Mungu anasukuma watu kuokoka ama kumfuata, kuishi katika njia zake, kuna mahali ambapo watu wanaweza sukuma Mungu awaachilie. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 3 inatuonyesha ya kwamba Mungu anaweza zungumza na watu na watu wawe na mioyo iliyo gumu. Hebrews 3 and verse number 8. Tuanzie pale mstari wa 7. Kitabu cha Waibrania mlango wa 3 mstari wake wa 7 na wa 8. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu anaweza zungumza na watu, anaweza jaribu kuwashawishi na wakatae. It is possible. Kwa hivyo hata Wakristo kuna wakati mwingine Mungu anaweza jaribu kutushawishi na tukatae. Ikifika hapo nini ambacho hutokea? Mungu huwa anaachilia watu. Maandiko yanasema kwamba kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mukisikia sauti yake, musifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wana wa Israeli waliasi siku ya kujaribiwa katika jangwa. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa stubborn. Bwana asifiwe. Na bado wameokoka, bado wanafunga mbele za Bwana, lakini wako stubborn ya kwamba wanataka mambo yaende njia fulani, lakini Mungu amekataa. Praise the name of the Lord. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kuna wakati Mungu huachilia watu wafuate njia zao. Tupe Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28. Romans 1 and verse 28. Inatueleza na inatuonyesha ya kwamba katika dunia hii kuna watu Mungu amewaachilia. Unaona tu wako hai, wanatembea barabarani, wanafanya biashara, lakini Mungu amewaachilia. Kwa sababu kuna wengine ambao Mungu amewazungumzia, lakini wamekataa sauti yake. Kwa hivyo Mungu amewaachilia waishi maisha ambayo wanataka. Na tusome katika Warumi sema mstari wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma pale juu utaona vile ambavyo Mungu anaongea kuhusu vile watu huwa wanatamani kufuata njia zao. Maandiko yanasema kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kumbe Mungu anaweza achilia watu, anaweza waruhusu, si kwa sababu wamependezwa, si kwa sababu wamefurahia, ni kwa sababu wameng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie ya kwamba tusifike mahali pa kung'ang'ana na Mungu. Haleluya. Tusifike mahali ambapo tunang'ang'ana na Mungu, anatuvuta upande huu nasi tunajivuta upande ule mwingine. May we not get to that place. Haleluya. Na ndiposa katika maombi lazima tuwe na moyo very open Ya kwamba kuna mambo fulani ambayo Mungu anaweza ongea kinyume. Unatamani hivi lakini Mungu anasema hapana, sio hivyo. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho nashukuru Mungu ni ya kwamba wakati tunatafuta Mungu na wakati ambapo tumejitolea kutafuta uso wa Mungu, ametoa ahadi katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33. Mungu ametoa ahadi, Jeremiah 33 and verse number 3. Mungu amejicommit kwa wale ambao wanamtafuta. Ana formula na ana njia, ana hekima ya kuwasaidia ili wasiende katika njia zao. Jeremiah 33 and verse number 3. Mungu anasema ya kwamba muniite, ni commitment ya Mungu. Anasema muniite, munitafute nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo commitment ya Mungu katika maombi upendo ni ya kwamba tunapojitolea kwake na moyo ulio wazi na moyo ulionyenyekea, atatuonyesha mambo tusiyoyajua. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus ya kwamba mioyo yetu itakuwa tayari kila wakati kuonyeshwa mambo tusiyoyajua na Mungu. Haleluya. Kuna mambo ambayo hatuyaoni, hatuyajui, lakini Mungu anayajua, anayaona. Nilikuwa nakumbuka hadithi ya Daudi. Maandiko yanatuambia kwamba wakati walipata mtoto na Bathsheba, ni hadithi ambayo huwa inachanganya sana. Maandiko yanatuambia kwamba wakati walipata mtoto, maandiko yanatuambia kwamba huyo mtoto wakati mmoja aligonjeka. Na wakati aligonjeka, maandiko yanatuambia Daudi ambaye alijua maombi, alijua kufunga, alijua kuenda mbele za Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba akajifunga, akaomba, akatafuta uso wa Mungu, akiomba mtoto asife, akaomba sana, akaomba sana, akajifunga kula. Na maandiko yanatuambia baada ya hayo yote, maandiko yanatuambia bado mtoto aliaga. Bwana asifiwe. Na kile ambacho ni cha kushangaza, maandiko yanatuambia wakati mtoto aliaga, Daudi akamaliza kipindi cha maombi. Maandiko yanatuambia kwamba akatoka katika huzuni. Alikuwa amevaa magunia, akatoa magunia, akabadilika, akakula. Sasa maandiko yanatuambia kwamba wale wafanyikazi wakamuuliza, mfalme, kwani una shida gani? Shida yako iko wapi? Kwa sababu hatukuelewi. Wakati mtoto alikuwa ameugua, ulifunga, ulihuzunika, uliomba sana. Sasa umepokea hadithi amekufa, kwani ndio ulikuwa unataka ama walikuwa hawamuelewi? Kile ambacho hawakujua ni ya kwamba Daudi alikuwa anajua ya kwamba kuna mambo Mungu mwenyewe anafahamu, mimi siyafahamu. Kuna kitu Mungu ameona, mimi sijaona. Kwa hivyo kama nimeomba na bado mambo yameenda hivyo, wacha jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Daudi hakung'ang'ana, hakukaa pale, hakuzidi. Alijua ya kwamba hilo jambo pengine Mungu amelikataa na akaendelea na maisha yake. So it takes a lot of courage and a lot of boldness kujua ya kwamba Mungu amekataa jambo fulani na unakubali na unaendelea na maisha yako. Praise the name of the Lord. It takes a lot of humility kukubali ya kwamba kuna wakati utatoa dhabihu, utatoa sadaka na uombe, lakini bado Mungu anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba sadaka huwa hazibadilishi makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sadaka huwa hazibadilishi Mungu. Praise the name of the Lord. Maybe that's not a story for today. Kuna sehemu ya sadaka, but ni vizuri kuelewa ya kwamba katika mambo yote ni vizuri ku appreciate makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. I pray in the mighty name of Jesus that even though sometimes it may be painful, but may we have the heart to accept the will of God. Amen. Kuwa na moyo wa kukubali vile ambavyo Mungu amekusudia. Praise the name of the Lord. Na nimesema ya kwamba kile ambacho ni kizuri ya kwamba Mungu anapoona watu wamejitolea, huwa anawazungumzia, huwa anawanenea. Mimi naomba ya kwamba majira haya si Mungu atuzungumzie, atuonyeshe mapenzi yake katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wakati utakuja kuombea mambo fulani na ukiwa katika maombi Mungu ayageuze yote. Haleluya. Mungu ageuze yote kabisa. Yaani ulikuja na mambo manne ya kuombea na Mungu ayageuze yote, akwambie hii hapana, hii hapana, sasa ombea hii. Well, it happens sometimes. Lakini wakati mwingine inakuwa vigumu kuswitch kwa sababu ulikuwa umejipanga, haya ndiyo mambo nitasukuma katika maombi. Lakini unakuja katika maombi, Mungu anakuambia usiombee haya, ombea haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia kwamba usiombee hili jambo, sasa ombea hili. It takes a lot of humility to turn. Praise the name of the Lord. Na kubadilisha na kugeuka ili tufuate kule Roho Mtakatifu anatupeleka. So we need a flexible heart. Amen. Moyo ambao unaweza kubaliana na kupelekwa na Roho Mtakatifu kwa urahisi. Praise the name of the Lord. Tunahitaji moyo ambao unakubali na unageuka kwa urahisi.
Yaani Daudi alifika mahali ambapo alikuwa tayari kuelekezwa na makusudi ya Mungu. Kwa hivyo wakati aliomba na mtoto akaaga, aliamuka hapo hapo, akageuka, akasema tuendelee na makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu alikuwa ameona. Praise the name of the Lord. There is something God had seen. Kuna kitu Mungu alikuwa ameona, kwa sababu mtoto yule alifuata ambaye walipata, maandiko yanatuambia ndiye alifanyika mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu Mungu alikuwa anasema pale. So there is something that God sees and God can kuna mambo ambayo Mungu huwa anaangalia na anaona ambayo hatuyaoni. Kwa hivyo katika hali hiyo, kile ambacho kinahitajika ni kuomba Mungu afungue mawazo yetu, tuone mambo vile anayaona. Mungu afungue macho yetu tukaweze kuona mambo vile anayaona. Praise the name of the Lord. Inua tu mkono wako mwambie Bwana, fungua macho yangu nikaweze kuona vile unaona. Wacha iwe ni ombi lako siku ya leo. Oh Bwana, tunaomba katika jina la Yesu. Fungua mawazo yetu Bwana, tukaone mambo vile unayaona. Let that be your prayer for 1 minute. Mwambie Bwana, naomba ufungue mawazo yangu nikaone mambo vile unayaona katika jina la Yesu. Leo tunamwambia Bwana afungue mawazo yetu tukaweze kuona hali vile anaziona, tukaweze kuona maisha yetu vile anayaona katika jina la Yesu Kristo. Leo tunamwambia Bwana, fungua macho yetu tukaweze kuona na kuelewa makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Leo ninaomba in the mighty name of Jesus ya kwamba wiki hii iwe ni wiki ya ufunuo mkubwa in the mighty name of Jesus. Leo ninakuombea ya kwamba macho yako ya kiroho yatafunguliwa kuweza kuona na kujua mapenzi yaliyo mema, mapenzi yaliyokubalika, mapenzi ya Mungu yaliyokamilika in the mighty name of Jesus. Inua tu sauti yako mwambie Bwana, ninatamani kuishi katika makusudi yako mema. Oh Bwana, ninatamani kuishi katika makusudi yako yaliyokupendeza, yanayokupendeza Bwana, yaliyokamilika. Let that be your prayer somebody. Mwambie Bwana, ninatamani, ninaomba Bwana katika jina la Yesu uniingize katika makusudi yako mema, sio makusudi yangu Bwana, lakini makusudi yako yaliyo mema, yanayokupendeza, yaliyokamilika in the mighty name of Jesus. Leo tunamwambia Bwana tunakubali mapenzi yake na makusudi yake katika maisha yetu. Leo tunamwambia Bwana tunakubali katika jina la Yesu. Leo tunamwambia Bwana tunakubali in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Nahisi ya kwamba tunahitaji kutubu mbele za Bwana. Tumwambie Bwana tusamehe kule ambako tumekuwa wazito. Pengine Mungu amejaribu kutuelekeza lakini tukawa wazito. Leo tumwambie Bwana atusamehe in the mighty name of Jesus. Just make a prayer wherever you are. Mwambie Bwana, leo ninatubu kwa nyakati ambazo nimekuwa mzito. Oh Bwana, nyakati ambazo Roho wako amejaribu kunielekeza na kuniongoza lakini nikafuata moyo wangu. Oh Bwana, leo ninatubu in the mighty name of Jesus. Leo tuko mbele za Bwana na tunamwambia Bwana atusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama inawezekana, kuna nyakati ambazo Mungu ametusukumia na amejaribu kutuelekeza katika mambo fulani lakini hatukufuata. Leo tunamwambia Bwana akatusamehe in the mighty name of Jesus. Leo tunanyenyekea mbele za Bwana. Kila mmoja mahali ulipo, vunja moyo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninanyenyekea chini ya makusudi yako katika jina la Yesu. Oh Bwana, tunanyenyekea chini ya hekima yako katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, leo tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea Bwana mbele ya Roho Mtakatifu akatuongoze, akatuonyeshe mapenzi yako yaliyo mema Bwana, yaliyokupendeza in the name of Jesus, yanayokupendeza Bwana, makusudi yaliyo mema yanayokupendeza in the name of Jesus. Oh, we surrender. Leo tumekuja kumwambia Bwana, we surrender in the mighty name of Jesus. Pengine wengine wetu umekuwa katika hiyo hali ya kung'ang'ana na kupigana na Mungu. Today you can surrender. Mwambie Bwana, I surrender in the name of Jesus. Oh, mwambie Bwana, sitang'ang'ana tena. Oh Lord, I surrender. I say yes in the name of Jesus. I say yes. Maandiko yanatuambia Jona akawa katika hiyo hali ya kung'ang'ana na kupingana na makusudi mema ya Bwana. Oh, we pray today in the name of Jesus. May we not find ourselves in the place that Jonah was, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, siku ya leo tunanyenyekea mbele zako Mfalme, in the mighty name of Jesus. Bwana, ukatuelekeze katika jina la Yesu. Leo tunasema kama Daudi ya kwamba sisi ni kondoo wa malisho ya Bwana, in the mighty name of Jesus. Bwana akatuelekeze na akatuongoze in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba Jona Alifika mahali ambapo akang'ang'ana na Mungu, na mwishowe maandiko anatuambia karibu afe. Akamezwa na samaki, akawekwa katika tumbo la samaki, akakaa pale. It was not a good place. Praise the name of the Lord. Leo kuna Wakristo ambao wako katika tumbo la samaki kwa sababu wanapenda Mungu. Mungu hataki kuwapoteza, lakini wanang'ang'ana na yeye. John alikuwa anapenda Mungu, moyo wake ulikuwa unampenda. Kwa hivyo Mungu hakutaka kumpoteza, akamweka kwa tumbo la samaki. And I want to believe ya kwamba Jonah angekaa pale for as long as it could have taken for him to repent. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu alikuwa anaambia Jonah, wewe chagua, utakaa kwa tumbo la samaki siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya tatu maandiko yanatuambia akagundua makosa yake, akanyenyekea, akatubu mbele za Mungu. Hapo hapo maandiko yanasema Mungu akaamuru samaki imutoe, imurudishe kule Mungu alikuwa anataka aende. There are Christians today, kuna Wakristo leo wapendwa ambao maisha yao si ile ambayo Mungu alitaka, wako katika tumbo ya samaki. Bwana asifiwe. Sio mahali pazuri kuwa, mahali ambapo unang'ang'ana na Mungu hadi anakuweka kwa tumbo ya samaki ndio usipotee. Bwana asifiwe. Na kuna watu ambao wamekaa katika tumbo la samaki kama Jona miaka na miaka. Mungu anasubiri wageuke, anangojea wageuke, lakini hawageuki. Mungu anasubiri wabadilike, lakini hawabadilike. Hawabadiliki. Kwa hivyo wanakaa pale, wanahifadhiwa pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati Mungu anaona unampenda lakini unang'ang'ana na yeye, kile ambacho huwa anafanya huwa anakuweka kwa tumbo la samaki. Praise the name of the Lord. Tumbo la samaki ni mahali ambapo sio pazuri. Ni mahali ambapo maisha haiendelei, lakini uko na Mungu tu bado. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa stagnation. Kuna Wakristo ambao stagnation ambayo wako sasa leo, si kwa sababu Mungu hataki kuwapeleka mbele, ni kwa sababu upande mmoja wanapenda Mungu, kwa hivyo Mungu hataki kuwapoteza, lakini upande mwingine wanang'ang'ana na yeye. Sasa Mungu anaona kile ambacho kinafaa, wacha awaweke kwa tumbo la samaki hadi wakati ambapo watageuka, kwa sababu wakitoka pale wataangamia na mawimbi baharini. Jona karibu arushwe, aangamie, afe, lakini Mungu kwa huruma zake, kwa sababu aliona Jona anampenda, akatuma samaki iweze kummeza. Praise the name of the Lord. So there are situations that we create for ourselves kwa sababu ya kung'ang'ana. Praise the name of the Lord. Sijui mbona naongea ujumbe huu sana, lakini Mungu atusaidie tusing'ang'ane na yeye. Kama kuna mambo Mungu amekuzungumzia, si tupate neema ya kufanya, tupate neema ya kufuata. Haleluya. Kuna watu Mungu anenea anawaambia kwamba toa hii sadaka, wanang'ang'ana na yeye kwa muda mrefu, na the more wanang'ang'ana wanaingizwa katika tumbo la samaki, wanawekwa pale hadi siku ambayo watasema Mungu, nimekubali, I release it. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaomba kwa sababu ya mambo fulani katika kanisa, na akaona mambo yamekuwa mazito, na akauliza Mungu, yani kabisa kabisa, si una pesa za kufanya hii kazi, kwani ziko wapi? Mungu akamwambia kuna watu wamekataa kutoa, nimewaambia lakini wamekataa. So there are such people. Kuna watu kama hao, Mungu amewaambia toa hii, weka pale, wanakataa. Kwa hivyo Mungu anakuwa hana solution nyingine ila kuwaweka katika tumbo la samaki, kwa sababu wakiendelea hivyo, waendelee hivyo, watapotea, watatoka katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Nasema haya yote wapendwa, ili tukaweze kuangalia maisha yetu. Pengine kuna mambo Mungu ametuzungumzia na tumekawia, tumechelewa sana kuyafuata. Huu ni wakati Mungu anasema ya kwamba usiongeze maombi. Mungu anasema enda utii na mambo yatakuwa mazuri. Maandiko yanatuambia katika Samueli wa kwanza mlango wa 18, Mungu akamtuma Elijah kwa mama mmoja mjane. Akaambia Elijah ya kwamba nimeamuru huyu mama akupe chakula. Tayari nimeongea na yeye, nimemwamuru akulishe. Na akaambiwa ya kwamba aende. That is chapter 17. Chapter 17 and verse number 8. Mungu akamwambia kwamba nimeamuru huyu mama akupe chakula, akulishe. Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 8. Maandiko yanatuambia kwamba neno la Mungu likakuja kwake. Akamwambia Elijah, inuka, nenda Zarefathi. Kuna mama aliye pale mjane ambaye nimemwamuru akaweze kukulisha. Nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mungu anamwambia Elijah, nimezungumza naye, nimemwagiza tayari, nimemwambia akulishe. Mstari wa 10. Sasa maandiko yanatuambia wakati Elijah alisikia maneno yale akatoka.
Akaenda basi, akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akimuita akimwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Huyu ni mama ambaye Mungu alikuwa ameamuru. Verse 12. Tuendelee. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili ni sasa. Ni hadithi anapeana, anajaribu kuepuka kutii, anamwambia tafadhali elewa, na Mungu tayari amemzungumzia. Praise the name of the Lord. Na bado watuambia kwamba akajaribu kupeana hadithi, na nimebakisha kidogo nipikie mtoto wangu na mimi mwenyewe tule kisha tufe. Mstari wa 13. Eliya akamwambia usiogope, wewe fanya vile Mungu alikwambia. Haleluya. Akamwambia usiogope. Wapendwa, ikifika kwa mambo ya kutii, huwa si wakati wa kufunga na kuomba. Tunahitaji kutii. Praise the name of the Lord. Huyu mjane angeweza kufunga na kuomba na kujaribu kuitisha msaada kutoka kwa Mungu, angekufa na mtoto. Kile ambacho kilikuwa kinahitajika wakati huu ni kutii vile ambavyo Bwana amesema. Kwa hivyo lazima tutofautishe majira ya kuomba na majira ya kutii. Lazima tutofautishe mahali panahitajika kuomba na mahali panahitajika kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kujua kwamba katika maombi kuna mambo Mungu atakuagiza uende ukayafanye. Haleluya. Njia moja ambayo Mungu hujibu maombi ni kupea watu maagizo. One way that God answers prayer is to give instruction. Atakuagiza tu jambo fulani, na linaweza kaa ni jambo rahisi sana, lakini katika kutii na kufanya hilo jambo kumefichika hekima ya Mungu ya kubadilisha hali zote. Praise the name of the Lord. Katika tendo hili ndogo, yani mkate mdogo, mafuta tu kidogo imebaki, yani katika huo uchache kulikuwa kumefichika neema kubwa sana ya kuhifadhi huyu mama na mtoto wake kipindi hicho chote cha ukame. Praise the name of the Lord. Kama huyu mama angechagua kuweka na kukataa, Bwana Yesu asifiwe. Kama angeficha, kama angezidi kushikilia, wangekula yeye na mtoto wafe. Lakini Elijah, Mungu angemtafutia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kila wakati tunapochelewa kutii, Mungu hutafuta watu wengine. May God have mercy in Jesus name. Si Mungu atuhurumie katika jina la Yesu, ya kwamba kusitafute watu wengine na sisi tupo. Kusitafute watu wengine na tayari tuko pale. Hata katika kanisa Mungu anaweza sukumia watu kufanya mambo fulani, kusaidia. Wakati mwingine Mungu anasukumia watu hata kuongoza, na wakati mwingine unaona watu wanakataa. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaongelesha mtu, niongozee kundi hili. Mtu anakataa, anasema mimi sitaki uongozi, wacha nikuje nibarikiwe. Kama ni pesa wacha nitatoa, sitaki kuongoza. Kile ambacho watu wajui ni ya kwamba kama ni Mungu alikuwa ameagiza, wanapokaa na wanapokataa kuchukua hilo jukumu, wanaingia kwa tumbo ya samaki. Bwana asifiwe. Kuna watu leo ambao Mungu ana shida na wao kwa sababu aliwapa jukumu wakakataa. Aliwapa responsibility wakakataa. Wengine Mungu akawatuma kwa kanisa fulani wasupport mchungaji, wamsaidie kazi ya Mungu iwe rahisi, lakini wakafika wakaketi, wakawa washirika wa kawaida, wanaketi kule nyuma. And as long as they don't obey, wanaingia kwa tumbo ya samaki. Bwana asifiwe. Na njia ya kutoka kwa tumbo ya samaki, wapendwa, ni kutubu. Hakuna njia nyingine. Ni kutubu, kuambia Bwana, nimekubali, nisamehe kwa sababu ya kutotii sauti yako. Praise the name of the Lord. Oh, I pray in the name of Jesus. May God give us a heart of obedience katika jina la Yesu. Si Mungu atusaidie tuwe na moyo wa kutii. Haleluya. Vile tumenyamaza hivi naona ni kama watu wameshtuka, wameogopa. Haleluya. Ni vizuri kujua vile Mungu fanya kazi katika maombi ili tusiwe frustrated. Bwana asifiwe. Ili tusione ni kama Mungu ni muovu. Kuna watu ambao wamehesabia Mungu maovu ambayo hajafanya. Kuna watu wamehesabia Mungu mabaya ambayo hajafanya. Pengine watu wangesikia hadithi ya Jona wangesema huyu Mungu ni muovu, anatumiaga watu alafu anawatupa kwa tumbo ya samaki. Hawakujua Jona ndiye amekataa kuwa mwaminifu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine huwa tunafanya watu wanaona ni kama Mungu ni muovu, Mungu si mwaminifu, Mungu ni mdhalimu. Wanapotuangalia wanasema kama hii ndio wokovu, acha ikae, kwa sababu ya kutotii kwetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo baraka zetu wapendwa zimefungamanishwa na kutii na kufuata vile Mungu ametuagiza. Amen. Kama Mungu amesema ni kutoa, Tunafanya hivyo. Kama amesema sasa chukua jukumu hili, tunachukua hilo jukumu na tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo unapewa jukumu na Mungu na hilo jukumu sio rahisi, na Mungu anajua sio rahisi, lakini katika hilo jukumu kumefichwa baraka zote unahitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Mungu atupe moyo wa kutii na kufanya mapenzi yake katika jina la Yesu. Mungu atakupa jukumu hata kwa kanisa, na utakwazwa na utakosewa na watu, lakini weka hapo, kwa sababu kama ni Mungu amekuweka, weka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba kuna mahali pa maombi na kuna mahali pa kutii. Praise the name of the Lord. Nimesema hayo yote wapendwa, ili Roho Mtakatifu aweze kuchunguza mioyo yetu na kutusaidia kila moja. Could it be ya kwamba uko hapa na kuna mambo fulani ambayo unahitaji tu kuenda kuyafanya? Uende uyatende, uyatimize na mambo yabadilike. Wakati mwingine hapa niliongea kuhusu nadhiri. Kuna watu weka nadhiri katika maombi. Mungu nitendee na mimi nitakutendea hivi. Mungu anawatendea wanasahau. Kwa hivyo wanaweka kwa tumbo ya samaki kwa sababu Mungu ako very serious na vows. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba wakati mwingine ukiona mambo hayajibiwi, you take a step back na unachunguza, unajiuliza what is happening. Unamwambia Bwana, fungua macho yangu kuona ni nini ambacho sioni, nini ambacho kimefichika. Praise the name of the Lord. Kwa haraka ningependa kuleta sababu ya pili ambayo hufanya maombi yasijibiwe, na sababu hii imefanya watu wengi wakawa very discouraged na wakaachana na makusudi ya Mungu, wakayaondokea, wakasema yakae. Reason number 2 ni kwa sababu Mungu anaweza kosa kujibu jambo kama majira yake hayajafika. One reason why God may not answer. This is point number 2. It is when the season is not yet. Amen. Ecclesiastes chapter 3 and verse number 1. Ecclesiastes chapter 3 and verse number 1. Kama majira hayajafika, Mungu hatafanya chochote. Amen. Ni vizuri kujua kama waombezi ya kwamba kuna majira ya Mungu ya kufanya yale ambayo amepanga na yale ambayo amezungumza. Ecclesiastes chapter 3, Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba kwa kila jambo kuna nini? Majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo Mungu ameweka nyakati kwa kila jambo. Ameattach makusudi yake ama ameshikanisha makusudi yake na nyakati, times and seasons. Praise the Lord. So prayers may not be answered because according to God's calendar the time is not yet. Muda bado haujafika. Isaiah chapter 60. Isaiah mlango wa 60 mstari wa 22. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba kuna mambo ambayo hayawezi fanyika hadi majira fulani Mungu aliyoagiza yafike. Mungu ni Mungu wa majira. Isaiah 60 and verse number 22. Isaiah 60 and verse 22. Na watu wasipojua hivi wataomba wakiwa wanalalamika. Lakini ukiomba ukijua kwamba Mungu ni Mungu wa majira, utaomba na subira. Amen. Utaomba ukiwa na uvumilivu kwa sababu unajua kuna majira ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba aliye mdogo zaidi atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Lakini kuna condition. Mungu anasema mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Amen. Kwa hivyo Mungu anaweza kuzungumza kuambia kwamba utakuwa elfu na akwambia ya kwamba vile uko mnyonge leo utakuwa taifa hodari. Mungu akisha nena, pia ni vizuri kuchunguza lini, majira gani, kwa sababu Mungu anaweza zungumza ni kama ni leo jioni na sio leo. Haleluya. Na bila kujua hiyo unaweza vunjika moyo, kwa sababu si Mungu alisema, si Mungu aliniambia. Nilisikia mtu mmoja alikuwa analalamika, anasema ya kwamba hataki kusikia maneno ya unabii tena, hataki, kwa sababu kabla lile la mwisho halijatimia anaongezewa lingine. Sasa alikuwa anauliza kwa nini Mungu aniongezee maneno ya unabii na zile alinena mwisho hazijatimia? Akasema sitaki tena. Kwa hivyo akawa akienda kwa mkutano, Mungu akitoa unabii anakaa mbali, hataki kuongezewa, kwa sababu anasema huyu Mungu kazi yake ni kuniongezea maneno ya unabii, lakini hafanyi, akae na unabii zake. Kuna watu hufika hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila ambacho hawajui ni ya kwamba Mungu anaweza toa unabii na sio leo. Ai, ni miaka 20 ijayo. Bwana asifiwe. Ni karakta ya Mungu na lazima tuielewe ya kwamba anaweza kuambia jambo hapa Mizpah leo, akuzungumzie kabisa na upate uhakika, lakini Mungu anaongea kuhusu miaka 3 ijayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna makosa fulani ambayo hufanyika katika maombi. Wakati watu wanapokea himizo, wanapokea mwongozo na wanakimbia bila kuchunguza majira yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na jambo halifanyiki na uliomba na Mungu alikwambia na akakuashua, one thing may not be yet in place season. Kwa hivyo Mungu anasema mimi Bwana nitahimiza kwa wakati wake. Mungu anasema nisiharakishwe, nitafanya kwa wakati wake. Praise the Lord. Tunahitaji kuwa waombezi ambao wana moyo wa uvumilivu. Amen. Maombi hupelekana na kitu kinaitwa uvumilivu na kungojea. Watu wasiojua kuvumilia na kungojea huwa wanaomba wanatoroka Mungu. Wanaomba wanarudi kwa maisha ya ulimwengu. Wanasema huyu Mungu hajibu na hasikiagi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati watu wanaokoka huwa tunawafundisha kuambia kwamba kuna majira ya mambo Mungu kufanya mambo. Haleluya. Kuna dada mmoja anaenda kwa mchungaji akamwambia, kwa sababu aliokoka, kaingia kwa kanisa, kaambia Mungu ni Mungu mkubwa. Unajua wakati tunahubiria watu waokoke, huwa tunatumia mambo very practical ambayo wanaweza wakaresonate. Tunawaambia kwamba ukiokoka Mungu atakupea amani. Ukiokoka Mungu atakubariki. Ukiokoka Mungu atakumalizia hii shida. Na ni kweli ana uwezo. Praise the name of the Lord. Lakini sasa wakiingia kwa kanisa baada ya kuokoka, sasa tunawapea part 2. Tunawaambia sasa hiyo ilikuwa part 1. Part 2 ni ya kwamba kwa majira yake. Haleluya. Tunapovua nafsi huwa tunawavua, tunawaambia kujeni, kuna baraka na ushindi kwa Mungu. Amen. Kuna utajiri kwa Mungu, kuna mema na mazuri ni tele. Kuna utajiri mkubwa hawezi maliza. Njoo uingie katika wokovu. Wanakimbia, wanaingia, wanaokoka. Sasa wakishaokoka, mchungaji anasema waende pale nje na huyu kiongozi waongeleshwe kidogo. Sasa wakienda pale nje wanaambiwa kuna darasa la mafundisho la wale ambao wameokoka. Kwa hivyo tungewahimiza muingie katika hilo darasa, tuwaelezee part 2. Amen. Tuwaelezee upande ule mwingine wa vile Mungu hufanya kazi, ya kwamba yeye hubariki lakini kwa majira yake. Kwa hivyo dada aliokoka akaingia, akasubiri mambo yabadilike, na siku moja akaona mambo yabadiliki, akapea Mungu timeline. Akasema mambo yakiendelea hivi miezi 3 nitarudi kule nilitoka. Nitarudi kwa ulimwengu, kwa dhambi. Na akahesabu, akasubiri, akangoja. Mambo hayakubadilika. Kila wakati anaambiwa subiri Mungu. Akauliza, hii kusubiri Mungu, si nimekaa miezi 3 kule nje. Sikuwa nahitaji kusubiri Mungu. Nilikuwa nahitaji kusubiri mwanaume apite, aniachie pesa ya kukula leo, mwingine apite kesho. Sasa huyu Mungu atakuja lini? Kwa hivyo akakwazika, akaumia moyo, akavunjika. Kwa hivyo akaenda kwa mchungaji akamwambia, mchungaji, nimeamua ya kwamba huyu Mungu wenyu hanisaidii. Sasa nimekuja kukueleza usinitafute, usinipigie simu, nimerudi kwa dunia. Na mchungaji akifikiri ni hadithi, akarudi kwa dunia na akatoka kanisa, akarudi kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa kuelewa na kukubali kuna majira ya Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba kuna majira, haleluya, kuna majira ambayo Mungu amepanga ya kufanya mapenzi na makusudi yake. Glory be to God. Hallelujah. Genesis 18 and verse 14. Wakati Mungu alikuwa na deal na Abraham, alikaa akimnenea mambo makubwa. Na mojawapo ya mambo ambayo Mungu alimnenea akamwambia kwamba utapata mtoto, utapata kijana mtoto ambaye kupitia mbegu yake mataifa yatabarikiwa. But in Genesis 18 and verse 14, kile ambacho maandiko yanatuonyesha Mungu hakumwambia ni lini. Alimwambia nitakubariki, nitakupa mtoto, lakini hakumwambia lini. Lakini sasa wakati mmoja maandiko yanatuambia Mungu akatembelea Abrahamu. Genesis 18 and verse 14. Maandiko yanatuambia kwamba wakati Mungu alikuwa anamzungumzia, maandiko yanatuambia kwamba Mungu akasema ya kwamba atatimiza ile ahadi. Sara akacheka, Mungu akauliza kwa nini amecheka, na akauliza kwani ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Praise the Lord. Mungu alikuwa anaongea anamwambia utapata mtoto, utapata mtoto, lakini this time sasa akamwambia majira yamefika, na si mwaka huu, mwaka ujao. Kwa hivyo Abraham alifikiri sasa Mungu ameshuka, majira ya kusubiri yamefika mwisho, akaambiwa one more year, one more. Bwana asifiwe. Si kwamba Mungu alikuwa ameshindwa kutimiza hapo hapo. Haleluya.
Mungu ana uwezo wa kufanya mwanamke apate mimba leo na azae leo. Si anaweza? Inawezekana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamwambia mwaka ujao, sio mwaka huu. Kwa hivyo Abraham akamwambia one more, akaambiwa one more year ya kusubiri na kuvumilia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Abraham alitaka kujua haya majira ni lini. Sasa this time Mungu akamfunulia it is next year. Na ukisoma katika kitabu cha 21, I mean mlango wa 21, chapter 21 and verse number 2, maandiko yanasema ya kwamba wakati majira yalitimia Mungu akakuja akafanya. Genesis 21 and verse number 2. Maandiko yanasema Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula ama majira aliyoambiwa na Mungu. Nimekuja hapa kusema ya kwamba Mungu ni mwaminifu na kuna majira ambayo amehifadhi ya kushuka na kutenda. Kuna majira ambayo Mungu amehifadhi ya kutembelea watu na kutimiza. Glory be to God. Kuna majira ya Mungu ya kushuka na kutenda. Kuna majira ya Mungu ya kuongea na kuna majira ya Mungu ya kutenda. Mtu aseme amen. Kuna majira ya Mungu ya kuahidi na kuna majira ya Mungu ya kufanya. Glory be to God. Katika kitabu cha Zaburi, Psalms 105 and verse number 17. Psalms 105 verse 17 to verse number 22 kuhusu Joseph. Maandiko yanatuambia kwamba Joseph akaota ndoto akiwa mdogo, akajiona akiwa mtu mkubwa sana, na akaona familia yake imemuinamia, na akaota ndoto ikajirudia mara ngapi? Mara mbili. Akawa na uhakika Mungu anasema kitu, lakini baada ya kuota ndoto kile kinafuatwa ni kuuzwa Misri. Bwana asifiwe. Baada ya kupokea ndoto kubwa, kile kilifuata ni kuuzwa Misri. Sasa anashindwa kuuzwa Misri na ndoto ya kuinamiwa zinapelekana wapi? Hata wewe niambie, kuna mali zinapelekana? Ukiangalia na macho ya mwanadamu kuna uhusiano kati ya ndoto ya kuinamiwa ukiwa mtu mkubwa na kuuzwa Misri? Kuna uhusiano? Hakuna uhusiano. Na baada ya kuuzwa Misri akafikiri pengine hiyo ndio itafungua mlango. Kuuzwa Misri akaenda akakuwa kijana wa nyumba, house boy. Bado anashangaa ndoto na kuwa kijana zinaingiliana wapi? Bwana asifiwe. Akawekwa supervisor wa nyumba ya Potiphar. Anaangalia, anaona ile ndoto niliota sio hii. Ndio mimi ni mkubwa, lakini hii si ile niliona. Niliona ndoto ambayo familia yetu ilininamia. Wako huko, mimi niko hapa. Sasa alikuwa confused. Praise the name of the Lord. Kama sisi wakati mwingi unaweza changanyikiwa, Mungu alinena hivi, amekuahidi hivi, amekuhimiza hivi, lakini kile ambacho kinafuata sio hicho. Kwa hivyo Joseph alikuwa pale. Nimetaja Psalms 105 verse 17. Baada ya kuuzwa Misri akawa kijana wa nyumba. Baada ya kuuzwa kuwa kijana wa nyumba, Maandiko yanatuambia kwamba akakosana na mke wa Potiphar, akarushwa gerezani. Yaani mambo yalienda yakiharibika zaidi kulingana na yeye na kulingana na sisi. Bwana asifiwe. Ukisoma story ya Yosefu, habari yake, kama haujui pale mbele vile kulienda, utasoma na already utahukumu Mungu si mwaminifu. Already utahukumu Mungu useme ni muovu, kwa sababu haujasoma hicho kibidi kilichofuata hapo mbele. Maandiko yanatuambia kwamba alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Kwa hivyo Yusufu kupelekwa Misri, maandiko yanasema ni Mungu alimtuma. Haleluya. Yaani kuuzwa kwetu tunaona kuuzwa, lakini maandiko yanasema ni kutumwa, alitumwa. Bwana asifiwe. Ni kutumwa, alitumwa. Praise the name of the Lord. Ilikuwa ni njia ya Mungu. Verse 18, tuendelee. Walimuumiza miguu yake kwa pingu na ametumwa. Bwana asifiwe. Wakamuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma na ametumwa. Usisahau ametumwa. Bwana asifiwe. Lakini amewekwa pingu, ameumizwa, lakini ametumwa hadi wakati wa kuwadia neno lake. Mtu aseme amen. Ahadi ya Bwana ilimujaribu. Kwa hivyo wakati huu wote ulikuwa ni wakati wa kujaribiwa, kuonekana ya kwamba ako qualified. So it was a time of testing. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka wakati aliota ndoto na utimilifu wake, hayo yalikuwa majira ya kujaribiwa na kupimwa. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wakati muda ulifika, mfalme alituma watu na kumfungua. Mtu aseme amen. Haleluya. Praise the name of the Lord. Kuna majira ya mfalme kutumana ufunguliwe. Amen. Kuna majira ya mfalme kutumana ufunguliwe. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika, vumilia gerezani, subiri Mungu atumane. Amen. Haleluya. Kile kinahitajika majira haya ya kungojea ni uvumilivu. Joseph alivumilia. Amen. Wakati alikuwa kwa nyumba ya Potiphar, shetani akamwambia, kuliko hii barabara yote ya kusubiri Mungu, Si ufanye tu dhambi na mke wa Potifa, uingie katika familia ya Potifa na uvumilie tu ukae kwa hiyo familia, ukae hapo. Maandiko yanatuambia kwamba akakataa, akaambia mke wa Potifa, ama ni shetani sasa, akamwambia ninaogopa Mungu, siwezi kubali, siwezi badilisha kile Mungu ameniahidi na kitu kama hiki. I cannot exchange. So sometimes we exchange. Amen. Wakati mwingine tunabadilishaga kile Mungu ametuambia na kile ambacho tunaona sasa, kwa sababu ya kuchoka kungojea. Kwa hivyo ilikuwa ni opportunity ya Joseph kupitia shortcut. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba mke wa Potifa alikuwa amemwahidi, tufanye dhambi, nitaongea na mume wangu akugawie mali, akupatie inaitwa nini? Akupee, kama ingekuwa leo ni kitambulisho ya kukaa Misri. Uwe mwenyeji, uwe citizen. Pengine kuna ahadi alikuwa amepewa, lakini akasema wacha hiyo ahadi ikae, kuna ile ya Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nimekuja kusema ya kwamba usibadilishe ahadi ya Mungu na ahadi za watu. Usibadilishe ahadi ya Mungu na mambo ya muda. Amen. Joseph alisema ya kwamba kuna ahadi ya Mungu na hiyo ndio ninangojea. Praise the name of the Lord. Mtu anisaidie kusema kuna ahadi ya Mungu. Sema kuna ahadi ya Mungu na hiyo ndio nitangojea katika jina la Yesu. Tuendelee, maandiko yanasema mstari wa 21, wakati mfalme alitumana akamweka kuwa mkuu wa nyumba yake na mwenye mamlaka juu ya mali yake yote. Verse number 22. Verse 22. Awaongoze maafisa wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Hekima gani hii? Hekima ya kukaa na Mungu. Haleluya. Kile ambacho kilitofautisha Yosefu na wale wengine Misri, wale wachawi na waganga, ndio kwamba Yosefu alijua kukaa na Mungu. Alijua kupelekana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia kwamba akapewa uwanja na nafasi sasa afundishe watu hekima. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba katika kuvumilia kwetu na kungojea kwetu kumefichika nafasi ya Mungu ya kujionyesha kwa mataifa. Kumefichika nafasi ya Mungu ya kujionyesha kwa familia zetu. Amen. Katika kungojea kwako kumefichika hekima ya Mungu ya kujionyesha kwa wale wanakujua. Praise the Lord. Wakati Mungu anakupitisha katika safari hii ya kungojea, watu wanaangalia, wanaona. Sasa kile Mungu anasubiri ya kwamba uende hadi mwisho, ili watu wakiangalia maisha yako waone tumilifu, waseme kuna Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi, ambaye ni mwaminifu. Lakini wakati mwingine we don't get to the full term. Bwana asifiwe. Hata wakati mtoto anawekwa katika tumbo ya mama, kuna process, kuna majira ya kusubiri. Haleluya. Huyo mtoto atengenezwe. Haleluya. Awe mkubwa kiasi fulani, ili sasa majira ya kuzaliwa yafike. So there is a season, there is a time. Na madaktari wanasema kwamba mtoto akitoka kabla ya majira fulani, I think wanasema like 37 weeks. If a child comes before that, wanasema is a premature baby. Bwana asifiwe. Na lazima kuna mambo atafanyiwa, ni hatari kubwa sana. Pengine awekwe kwa incubator, asaidiwe saidiwe kwa sababu hajafikisha full term. So sometimes tunataka kutoka na hatujaiva. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 80, Luke chapter 1 and verse number 80. Luke chapter 1, Luka mlango wa kwanza mstari wa 80. Maandiko yanatuambia kuhusu Yohana Mbatizaji. Maandiko yanatuambia kwamba alikuwa ameitwa na Mungu. Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba atamtumia ili aende mbele ya Yesu, ahubiri Injili na ambatize Yesu. Lakini maandiko yanatuambia akatumwa nyikani, akakaa huko. Na maandiko yanatuambia alikaa huko hadi majira ya Mungu ya kumtoa yakafika. Kwa hivyo Yohana alikaa huko akisubiri Mungu amwambie sasa majira yamefika, toka nyikani uende kwa watu. Luke 1 verse 80. Luke chapter 1. Maandiko yanasema yule mtoto sasa ni Yohana Mbatizaji, akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hadi siku ile alipotokeza hadharani kwa Israeli. Ukisoma Kizungu inasema kwamba until the time of his manifestation to Israel. Mungu alimficha huko nyikani. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba kuna majira Mungu hukuficha, anakuweka nyikani ili akutengeneze, akutayarishe, ili akikutokeza mbele ya watu usimwaibishe. Haleluya. Kwa hivyo majira haya Mungu huwa ameyapanga ili between ndoto na maono na majira ya kutimia uwe umetayarika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vizuri tunaona kwamba ni kama Yosefu alikaa miaka kama 13 ya kutengenezwa na kutayarishwa. Amen. Kuanzia around miaka 17 hadi miaka 30. Hiyo ilikuwa kama miaka 13 ya kutengenezwa na kutayarishwa. Na hakika wakati alifanywa governor, akawekwa pale juu, hakuaibisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alileta ukombozi mkubwa, akaleta msaada mkubwa, akaleta uponyaji wa nchi, nchi ikaokolewa, na sio Misri tu, dunia nzima ikaokolewa, kwa sababu alikubali kupitia majira ya matayarisho.
Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie tuwe wavumilivu. Tupitie majira ya matayarisho. Na katika majira ya matayarisho, kama vile tumeona, unaweza wekwa pingu, unaweza umizwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu haangalii pingu, haangalii mateso, anaangalia kile ambacho kitazalika baada ya majira hayo. Haleluya. Mungu haangalii mateso, anajua kabisa kabisa ndio kuna mateso ya kungojea. Bwana asifiwe. Kungojea na mateso yake. Kuna mateso ya kungojea. Haleluya. Kuna mateso. Si wangapi hapa wanajua kuna mateso ya kungojea? Yaani kuna mateso, unateseka, unasikia lakini sasa Mungu hasa kwa sababu haharakishwi, anakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wakati unapitia mateso, Mungu tu huwa anaangalia. Anatazama tu kwa sababu anasubiri majira yafike. Kwa hivyo lazima tuvumilie. Haleluya. Lazima tungojee. Mungu anaangalia, anaona umeumia, umeteseka, lakini anasema ngoja majira yafike. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Si mimi naomba katika jina la Yesu tusitokee kabla ya wakati. Tusitokelezee kabla ya muda. Tusitake mambo fulani yaje kabla ya muda. Lazima tungoje muda wake ufike. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unapanga kujenga nyumba na Mungu anaangalia, anapiga mahesabu yake, anaona ya kwamba hii nyumba ukijenga saa hii, mafuriko yatapita hapo. Unajua Mungu ndiye anajua majira, anaona kuna mafuriko yanakuja mwaka ujao. Kwa hivyo Mungu anakufanya ungojee. Anafunga funga mambo usijenge kwanza, ndio usione hasara. Lakini wakati mwingine tunaona Mungu anachelewa, tunaenda tunafanya. Mafuriko yanakuja, tunaambia oh Bwana, tazama tuko hapa, tusaidie. Mungu anasema nilikuzuia kwa sababu niliona mafuriko. Praise the name of the Lord. Ukielewa hekima ya Mungu, tukijua ya kwamba kuna mambo Mungu huwa ameona, hatutalalamika wapendwa. Tutasubiri na tutangojea hadi majira ambayo Mungu amehifadhi yafike. Praise the name of the Lord. Situpokee neema ya kungojea katika jina la Yesu. Situpokee neema ya kuvumilia na kusubiri Mungu akuje. Amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 4, niko karibu kumalizia Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4, Galatians chapter 4 and verse number 4. Maandiko yanasema ya kwamba wakati majira yalitimia yakafika, Mungu akamtuma mwana wake wa kipekee. Kwa hivyo hata Yesu kuja hapa duniani hangekuja majira yoyote. Kuna majira Mungu alikuwa ameandaa. Galatians 4. Maandiko yanasema lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Ulipowadia utimilifu wa wakati, ulipowadia. Kwa hivyo Mungu alikuwa anavumilia. Anaona wenye dhambi vile wanakaa. Anaona dunia inaendelea kuharibika. Anaona upotovu wa wanadamu, lakini anajizuia kwa sababu kuna majira lazima angojee. Praise the name of the Lord. Kama Mungu anaweza ngojea majira ya kumleta Yesu aokoe ulimwengu mzima, na je maisha yetu si atangojea kabisa, si atasubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivumilia dhambi, uovu wa dunia hii, akavumilia watu kupotea na kuangamia ili tu atimize majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajabadilika hata katika maisha yetu, atasubiri ili majira yafike. Praise the name of the Lord. Si Mungu atupe neema ya kungojea. May God give us the grace of waiting. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let me finish with these three scriptures and then tutaomba. Habakkuk chapter 2 and verse number 1. Habakkuk chapter 2 and verse number 1 to verse number 4. Habakkuk chapter 2 and verse number 1. Alafu tutasoma Wagalatia, alafu tusome Mhubiri tumalizie pale. Habakkuk chapter 2 and verse number 1. Habakkuk chapter 2 and verse number 1 to verse number 4. Habakkuk chapter 2 verse 1 to verse number 4. Maandiko anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu. Kuna mambo Habakuki yalikuwa yanamtatiza, yalikuwa yanamsumbua. Akaenda katika maombi kuuliza Mungu, hadi lini? Mbona haya mambo hayabadiliki? Na maandiko anasema Bwana akanijibu akasema, iandike maono ama njozi, maono, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Akaambiwa andika haya maono ninakupea. Na maandiko anasema kwamba maana njozi ama maono haya bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kwa hivyo Mungu anamwambia kwamba andika mambo haya yatakayotokea, lakini ujue sio ya kesho, ni ya muda uliohifadhiwa. Inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Maono haya hayatasema uongo, hata kama itakawia, ingojee. Leo nimekuja kusema ya kwamba hata kama itakawia, ingojee. Praise the name of the Lord. Mungu alimwambia Habakkuk ingojee. Mungu hajabadilika bado, leo anasema tuingojee. Praise the name of the Lord. Mungu amenituma niambie mtu wa kwamba ingojee.
Hata kama inakaa inachelewa, ingoje, kwa sababu majira yakifika haya mambo yatatimia. Glory be to God. Majira yakifika haya mambo yatatimia. Glory be to Jesus. Kuna majira ya mambo kufanyika. Praise the name of the Lord. Tusome katika Mhubiri, Ecclesiastes chapter 11 and verse number 3. Ecclesiastes 11 and verse number 3. Pengine nitamaliza na hiyo kwa sababu ya muda. Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 3. Maandiko yanasema ya kwamba mawingu yakijaa mvua hushuka. Amen. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi. Glory be to God. Kumaanisha kwamba mawingu kama hayajajaa hakuna mvua itaanguka. Kwa hivyo unaposubiri, endelea kujaza mawingu. Hallelujah. Endelea kujaza mawingu na maombi yako. Endelea kujaza mawingu na kutoa kwako. Endelea kujaza mawingu na kumtumikia Bwana. Maandiko yanasema mawingu yakijaa, ama kwa lugha nyingine majira yakifika mvua itashuka. Praise the name of the Lord. While we are waiting, let us continue filling up the cloud. Amen. Zidi kujaza mawingu. Tengeneza mawingu ambayo yataachilia mvua ya kutosha. Glory be to God. Endelea kutengeneza mawingu ambayo maombi yako yanatengeneza mawingu, na yale mawingu ambayo utatengeneza ndio yanadetermine kiasi cha mvua ambayo itashuka. Kwa hivyo katika kipindi cha kungojea, Bwana anasema zidi kuomba, zidi kufunga, zidi kujaza mawingu yako. Amen. Kama ni kutoa, zidi kutoa. Kama ni kutumika na Mungu, zidi kutumikia Mungu, kwa sababu majira yakifika, mawingu yakijaa, mvua itashuka. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Oh, may we be patient in Jesus' mighty name. May we receive the grace to wait on the Lord until our clouds are full in the mighty name of Jesus. Simama tu mahali ulipo kwa dakika moja kumshukuru Bwana kwa sababu ya neno lake siku ya leo in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana nakushukuru. Just stand up on your feet for 1 minute. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ya neno lako katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Kwa wengine wetu hapa kuna mambo tunatamani sana, lakini neno la Bwana linasema majira bado hayajafika. May we receive the grace to wait in the mighty name of Jesus. Inua tu mikono yako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa sababu ya neno lako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya neno lako ya kuzungumza nami. Asante Bwana kwa sababu umenena na maisha yangu in the mighty name of Jesus. Nina uhakika wa ndugu na wadada ya kwamba kuna watu hapa na hata wengine katika mitandao, Mungu amenena na wewe. Mwambie asante, mwambie Bwana akushukuru. Sasa nimeelewa, sasa nimejua kuna majira, kuna majira Mungu amenihifadhia in the mighty name of Jesus. Maandiko yanatuambia Yosefu wakati alikuwa katika majira ya kungojea, maandiko yanatuambia aliwekwa pingu, aliumizwa. Maandiko yanatuambia kwamba aliteswa, lakini wakati majira yalifika, maandiko yanatuambia mfalme akatumana akasema, nenda mumtoe gerezani. Leo nimekuja kutangaza kuna majira ya kutoka gerezani, kuna majira Mungu ameandaa ya kutimiza na kufanya mambo ambayo ameahidi in the mighty name of Jesus. Leo inua mikono yako, oh, tangaza leo, sema nitangojea. Mwambie Bwana ninapokea neema ya kungojea, neema ya kusubiri katika jina la Yesu. We receive the grace to wait in the mighty name of Jesus. Oh, tunapokea neema ya kungojea Bwana katika jina la Yesu. Naambia mtu hapa siku ya leo, may you receive the grace to wait in the name of Jesus. Hata kama mambo ni mazito, pokea neema ya kungojea katika jina la Yesu. Hata kama mambo yanaharibika zaidi, kama Yosefu, maandiko yanatuambia ni kama mambo yalikuwa yakiharibika zaidi, hata wewe leo natangaza, pokea neema ya kungojea in the mighty name of Jesus. Neema ya kungojea, neema ya kungojea, neema ya kungojea in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine wetu shetani ametaka uvunjike moyo, ametamani sana uachilie neema, uachilie baraka, uachilie, oh yes. Lakini leo tunamwambia shetani hatutaachilia katika jina la Yesu. Tutaendelea kusubiri Bwana in the mighty name of Jesus. Oh ratabashanda, hatutaachilia makusudi ya Bwana, hatutaachilia ndoto zetu, hatutaachilia maono, hatutaachilia in the name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu. Is somebody declaring? Tangaza sitaachilia, sema sitaachilia maono ya Bwana, sitaachilia ndoto za Bwana, sitaachilia katika jina la Yesu. Leo tumekuja kutangaza hatutaachilia katika jina la Yesu, hatutaachilia in the mighty name of Jesus. Oh, tutaendelea kusubiri na kutumainia Bwana in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Maratabashanda rekalabazanda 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 in the name of Jesus. Maandiko yanasema ya kwamba sisi sio wale wa kurudi nyuma, sisi sio wale wa kulegea na kurudi nyuma, sisi ni wale wa kungojea hadi utimilifu wa ahadi za Bwana in the mighty name of Jesus. Tangaza sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma.
In the name of Jesus, I continue, I press on. Paulo akasema ya kwamba one thing I do, I press on in the name of Jesus. Oh, somebody receive the grace to press on in the name of Jesus. Pokea neema ya kuzidi, ya kuendelea in the name of Jesus. Pokea neema ya kuzidi kuomba, neema ya kuzidi kumtumikia Bwana, neema ya kuzidi kuvumilia na kungojea in the name of Jesus. I pray that grace come upon somebody, the grace to continue waiting in the name of Jesus, for the time that the king was sent out, for the time that the king was sent out for your release in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, majira ya ukombozi yanakuja, majira ya uponyaji yanakuja, majira ya milango kufunguka yanakuja in the mighty name of Jesus. Rekalabashandalaba. Oh, may you receive the grace to wait upon the Lord. Receive the grace to wait upon Jesus, to wait upon the Lord. Kayatalabashanda, rekalabashatalabazanda. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.